Trying not to.
Huh? Huh?
Trying to leave stress out of my life.
Is that Wolof blood?
That's Wolof, and yeah, that's definitely Wolof. For sure. But we try not to stress.
No.
Anything that brings stress, we run.
There's no need. Yeah.
We try to focus only on positive things.
Yeah. That's it. That's it.
Look at you, man. You look like you're coming out of high. I'm trying not to.
Huh? Huh?
Trying to leave stress out of my life.
Is that Wolof blood?
That's Wolof, and yeah, that's definitely Wolof. For sure. But we try not to stress.
No.
Anything that brings stress, we run.
There's no need. Yeah.
We try to focus only on positive things.
Yeah. That's it. That's it.
Look at you, man. You look like you're coming
Watu wakiweza kulisikia jina la Burna Boy, msanii kutokea kule Nigeria, wamekuwa wana vitu vingi sana kichwani. Hii ni kutokana na stories ambazo zilikuwa zinaendelea kutokana na P Diddy. Tunajua kabisa wiki iliyopita, lakini pia miezi kadhaa iliyopita hapa nyuma, kuweza kuhukumiwa na kesi yake ya masuala mazima ya kuweza kuuza watu, lakini pia kufanya vitu ambavyo havipendezwi au ambavyo havikubaliki katika jamii. Lakini pia Burna Boy pia naye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kuhusishwa na suala hilo, lakini halijaweza kuwekwa wazi kabisa, ingalikuwa kwamba kuna baadhi ya watu pia wameweza kuwa wakitengeneza pictures kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuziunganisha ili kuweza kutuaminisha zaidi kutokana na kitendo ambacho P Diddy anakifanya. Sasa tunajua kabisa moja kati ya wasanii wa Nigeria ambao wanamenejiwa au tunaweza kusema wanaweza kusimamiwa na watu wao wa karibu au ndugu zao ni Burna Boy. Burna Boy meneja wake ni mama yake mzazi, ndiye ambaye anasimamia show zote, kutafuta kila kitu kuhusiana na muziki wa mtoto wake, nikimaanisha meneja wake. Lakini sasa pia wameweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na moja kati ya wasanii ambao wamezaliwa Afrika lakini maisha yao yako huko Marekani. Huyo nikimaanisha ni Akon. So Burna Boy na mama yake ambaye pia ndio ambaye ni meneja wake wa muziki wameweza kukutana na Akon, huku Akon akionyesha namna alivyofurahi kukutana na mama yake Burna Boy. Kuna video clip ambayo umekwisha kuiona hapo, kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anaongea Akon pamoja na mama yake mzazi. Kwa wale ambao mmekwisha kuiona hiyo video, alikuwa anaongea hivi kwamba Akon alikuwa amesikika kwamba akisema kwamba hakuna sababu ya kuwa na msongo wa mawazo. Kama kuna kitu kinakupa msongo wa mawazo kikimbie, tunajaribu kufuata vitu vizuri. Hiyo ndo kauli ambayo amekwisha kuiongea Akon wakati wanapeana hugs na mama yake mzazi wa Burna Boy na vitu kama hivyo. So kama kitu kinakupa msongo wa mawazo, hebu jaribu kuachana nacho au kuweza kufanya vitu vingine. Hajaweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikamsababisha mtu kumpa msongo wa mawazo. Watu wanaendelea kufikiria kwamba au Akon naye alikuwa ameweza kusikia hiyo story inamhusu Burna Boy pamoja na P Diddy, so anatumia njia hiyo kuweza kumwambia kwamba apotezee vitu kama hivyo ambavyo vinaweza kumpa msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Mimi na wewe hatujui, lakini pia endelea kutufuatilia sisi kwa sababu taarifa zote tutakuwa tunakupatia kwa muda na wakati unaostahili. Endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye YouTube, kule Instagram katufollow hapo, ukitakuwa umetisha kinoma noma, likes picha zetu utakuwa umefanya poa zaidi. Zildadi kabisa, that's my name. Ciao.